Igogo iyatwe wimangu wa Afrika. Witunila wimangu wa Afrika.
Ebana, mambo vipi? Kama kawa, vinaitwa Winnie Mari Peace ya Kaskazini. Nikukaribishe sana kwenye W Movie, na hii ni sehemu pekee ambapo unapata zile info zote kuhusiana na movies. Unajua zile series kali, movie, short film. Ehe, na leo bana nimepoa hapa Bongo Tanzania na niko na hawa majamaa hapa. By the way, wanafanya kitu poa sana. Nikasema kwa nini nisiwaulize imewezekana vipi? Sasa kabla sijafika mbali, sijapiga story na hawa jamaa hapa, tuende tukacheki kidogo ili uweze kujua nini namaanisha, au sio?
Igogo iyatwe wimangu wa Afrika. Witunila wimangu wa Afrika.
Suzenga ze kuisha eh? Ze
Unda mukulaba.
Wichi mama wakana muzinga.
Umana maligoma umana umana.
Umana maligoma.
Umana maligoma umana.
Umana maligoma. Oh maligoma. Maligoma.
Of course tumeenda sawa, au sio? Mambo vipi?
Mungu ni mwema, fresh kabisa.
Sogeza maiki.
Mungu ni mwema, fresh kabisa.
Unyama.
Unyama ni mwingi mpaka unamwagika.
Bana, chuma kali kinoma noma. Imewezekana vipi ese?
Hizo ni harakati za ubunifu wa kuandaa filamu. Hivyo basi tukaona na sisi tujaribu kutafuta usisi, kwa sababu hakuna jipya chini ya jua.
Okay.
Lakini inawezekana ukapambana ukapata nature kwako cha tofauti, jamii ikapokea.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru kama wewe ulivyopokea na ukaona yes, inastahili kufanya hapa. Sasa nashukuru.
Bana, location vipi pale? Kwa sababu nimeicheck hivi kama sauzi inakuja inakataa. Hebu niambie location ni wapi pale?
Ile location kuna sehemu inaitwa Vingunguti, Dar es Salaam, Tanzania ile.
Kumbe hapa hapa Bongo.
Ya, ile Dar es Salaam, Tanzania.
Acha basi. Na idea kufanya kitu kama kile ilikuwaje?
Idea ile bwana, tulikuwa tumekaa tunaandika andika vitu vingi tunavifanya, lakini kuna siku moja tukakaa tukasema, unajua inawezekana kutengeneza kitu ambacho kikawa tofauti.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo tukafikiria tukasema ngoja tutengeneze kitu ambacho tutaweka lugha ambayo sisi wenyewe tunaifikiria, yani to create lugha, kwa sababu unapotengeneza filamu unaumba dunia unaitaka wewe, ndio filamu.
Okay.
Kwa hiyo sasa tukasema katika dunia yetu sisi hii tunaiweka, basi tutengeneze lugha fulani na sehemu isiyojulikana, alafu tukaweke mawazo yetu, tutazame mashabiki watazipokea vipi.
Kwa hiyo kilugha ambacho kinaongelewa mule ndani sio lugha, sio Kizulu, sio sijui kiwapi, ni kwamba mme create lugha yenu.
Yeah, ili tumecreate tu, tena tumetafuta lugha ya ubunifu ambayo mtu anaweza akatazama asielewe, lakini ikifanywa subtitle akaelewa, kwa sababu filamu ni lugha ya dunia. Kwa hiyo unafanya lugha ya dunia, kuna watu washawahi kufanya Apocalypto, wanaongea tu shan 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 shan, lakini mwisho wa siku mtu anachokiona kinamvutia. Kwa hiyo na sisi tukasema ngoja tufanye kitu cha hivi, tukafanya, Mungu akafanya upesi wake, Watu wamepokea kwa kiasi chao, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja.
Ndio.
Na wakati mnafanya zile content na zile lugha zinakuwa ni tofauti.
Yeah. Ndio.
Na ujumbe obviously unatakiwa ujumbe ufike kwa jamii. Sasa kwa hiyo ujumbe wenu unafika kwa namna ipi?
Sahi, sahi. Ujumbe unaona, umeona kama vile tu umeona mtoto mdogo yule wa kike yule. Kwa hiyo katika mtoto mdogo, kichwa cha mtoto mdogo sawa sawa na mfuko wa lambo au ndoo ambayo haina maji isiyovuja.
Okay.
Ukimimina uji itakuwa ndoo imejaa uji, ukiweka karanga ndoo itakuwa imejaa karanga, chochote unachokiweka ndicho kinapokea. Lakini ukiona ile filamu ina machafuko, ushaelewa eh?
Okay.
Kuna watu wanawatumikisha watoto wadogo kulinda mgodi. Na unajua mtoto mdogo unachomfundisha ndio hicho hicho. Ukimwambia ua, anaua. Lakini sisi tukajaribu kutafuta message ya kumfikishia Mwafrika au mtu yoyote duniani ajue kwamba kwenye mapigano kushika bunduki sio ndo solution ya kuweza kutuliza, kuweka amani kwenye taifa lenu.
Okay.
Ushaelewa? Kujua kuna wengine michafuko inapotokea ukitaka kutumia bunduki sio solution ya kuweza kusolve. Lakini mwisho wa siku tukaangalia mtoto ili aweze kuokoa maisha au kupatikana utulivu, amani, tutumie kalamu. Kwa hiyo mtoto wa Kiafrika akatumia ile kalamu. Kwa hiyo tunataka kuona mtoto asishike bunduki, ashike kalamu ili aweze, unajua unapokuwa umeelimika kuna vitu unaviona kwamba okay, nikiwa nimetumia kalamu. Tumetaka kalamu iwe sehemu ya kumuelimisha mtu ajue kwamba watu ukitumia kalamu badala ya kushika bunduki, amani inaweza kupatikana kupitia kalamu. Kwa hiyo ndio maana ule mtoto mdogo akawa ana struggling, anapambana kuhakikisha anawaokoa watoto wenzie. Lakini nia yake na mazumuni alikuwa anataka kuona watoto wa Kiafrika wenzake au watoto wenzie wanafanya nini? Wanaenda shule. Sema nielewa. Kwa hiyo ndio concept yetu kubwa iliyokuwepo. Ingawaji watu walikuwa wanauawa, lakini ni mtoto ambaye alishaiweka moyoni, mimi nitakuwa shujaa wa wenzangu na tuhakikishe wote tunaenda shule. Kwa hiyo concept yetu ilikuwa ni hiyo.
Na hii tunaiongelea hapa sasa hivi, majina yake huwa mfano kama hii ya leo, jina lake inaitwa
Hii inaitwa Atwe. Hii inaitwa Atwe, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata opportunity hii, kwa sababu tulikuwa tunafikiria siku moja lini tutakuja kufanya kazi ambazo mtu anaweza akaziona akaelimika, kwa sababu filamu, kuna filamu kwa entertainment, filamu for development, ushaelewa. Sasa mimi nimetamani kwa hii fursa tuliokuwa nayo, na waahidi wa Tanzania kama watakuwa wananitazama, jamani, amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Kama Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, kama mtatupokea na imani kupitia Wasafi Media, tunaweza tukafanya kitu kizuri, kwa sababu umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Tunaamini kwa nguvu ya Wasafi. Nafikiri kila mtu anafahamu unapokuwa Wasafi uko sehemu gani. Kwa sisi tupo kwenye chombo salama, na waahidi wa Tanzania wenzangu, kwa sababu ahadi ni deni. Hii filamu ilipata tuzo mbili.
Okay.
Ilipopata tuzo mbili nikasema Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa kuipata nafasi, lakini Tanzania inatudai kuitangaza kimataifa.
Okay.
Leo mimi hapa nipo kwenye daraja la kimataifa. Au naongea sana Wasafi, si daraja la kimataifa?
Okay. Yeah, of course.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kuingia kwenye kiti hichi. Kwa hiyo tukafikiria kwamba hamna jipya chini ya jua.
Sogeza mic.
Hamna jipya chini ya jua, tukachukua hata watoto naona mlani ma upcoming. Kwa hiyo kwenye sehemu ambayo tunaishi huko Chanika huko mwisho huko.
Okay.
Chanika unasema za Tariani. Tumechukua vijana ma upcoming.
Okay.
Tukasema hawa vijana ma upcoming tupambane nao, tuwafundishe kuigiza, alafu tujaribu kujenga kizazi chetu ambacho sisi tuna imani nacho, kwa maana imani hujenga uponyaji.
Okay.
Tukawa naamini kabisa kwamba hiki kizazi tulichokuwa nacho tukifundisha tunaweza tukatengeneza hadithi ambazo sisi wenyewe tunaziwaza zinaweza zikafika kwenye jamii.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri ni hicho tu. Target
Na by the way, kwa ambaye anaangalia hapa sasa hivi, issue ni kwamba huu ni mwendelezo, tumeanza leo na kila Jumatatu tutakuwa tunarusha hizi short film za washikaji hapa. Kwa hiyo unakuwa ni mwendelezo, kila inayokuja inakuwa na story yake, au sio?
kila atakayekuja itakuwa inakuja na historia yake tofauti.
Okay.
Kama hii inaitwa Atwe.
Okay.
Mungu akifanya wepesi as soon as possible tutaachia nyingine ambayo inaitwa Clinic Card. Kwa hiyo kaeni tayari.
Kila Jumatatu.
Kila Jumatatu mtakuwa mnapokea vyuma.
Vyuma ambavyo tutaelimisha na kuburudisha, kwa sababu sanaa ni burudani. Natamani kumuona mtoto wa Kiafrika ambaye ana imani na kazi yake anaifanya, ana imani na kipaji chake, basi kipaji kiende kuwa mtaji. Filamu ni biashara. Amani ya Mungu idumu kwetu.
Okay. Umeeleza hapo kwamba umepata tuzo ngapi?
Ndio. Tuzo mbili.
Tuzo mbili.
Yeah.
Na mazingira yalikuwa vipi? Kwa sababu tunaanza kuionyesha hapa rasmi leo, zitaanza kuruka hapa. Obvious hazijaruka YouTube, hazijaenda sehemu yoyote, hamjatoa katika maybe flash na vitu vingine kama hizo. Imewezekana vipi hapo?
Imewezekana kwa sababu kama hii Tanzania Film Festival, hii tuzo uchukue ni Tanzania Film Festival, lakini kuna tuzo zingine ambayo meneja wangu anakuwa anazipambania kuziapproach.
Okay.
Ndio maana tunajaribu kupambana kutafuta kitu kina ubora ili tuweze kujicompete na wengine. Tunajaribu kutafuta ushindani wa nyumbani, lakini tumefocus sana ushindani wa nje, japokuwa mcheza kwao hutunzwa.
Yeah.
Tuna imani nyumba hapa Tanzania ni nyumbani, lakini tunajaribu kuangalia nje ya box.
Kwa nilipoelewa hapo ni kwamba mlikuwa mnatuma kazi zenu kwenye hizo tuzo tofauti tofauti.
Tuzo tofauti tofauti.
Okay. Na mwisho siku mkaibuka washindi.
Tukaibuka, Mungu amefanya wepesi. Na nachotamani mimi kuona, nachokiwaza kwa muda huu kwamba hizo zinazokuja hizo chuma tu chuma, tunasema chuma tu chuma.
Chuma chuma.
Kazi ikazungumze, kwa sababu kipaji sana. Unaona kwa mfano, nashukuru Mungu bosi hapa Diamond Chibu, kila kujaribu kumtazama simuoni kama analizika yule bosi. Chuma akitoa chuma tu chuma, chuma tu chuma, mtu anasema okay, kumbe inawezekana Tanzania kuweza kufanya kitu kikubwa kama unapata timu, kama unapata support. Naamini kabisa Mungu akifanya wepesi, sisi hiyo neno letu chuma tu chuma, tutafanya chuma tu chuma kweli.
Kwenye hii filamu ya Atwe tunaona kuna location fulani hivi tofauti tofauti, watoto wale mabunduki, ugumu unakuja vipi pale?
Yes. Ugumu unakuja kwamba kutumia bunduki kwanza, mtu ukiwa somo mwanajeshi au la hujai kutumia mbinu zozote. Kuna kuigiza sometimes tunaigiza, unaigiza unaogopa, unaigiza unakimbia, lakini swala la kushika bunduki uipige ile uhalisia, hiyo ilimpa taabu kidogo director wangu Felix. Sasa pale Felix akawa hakuna hali fulani hivi anaipitia.
Noma sana.
Nikamwambia ndio hivyo, lakini tuna uwezo wa kumtengeneza huyu mtoto. Wewe nakuamini unaweza kumjenga mtoto na ikafanyika kitu kizuri. Akasema kweli. Kaja mtoto akashikishwa bunduki. Cha ajabu cha kushukuru Mungu sababu mtoto alikuwa na kipaji chake. Ile shot alivyoambiwa bwana piga, kupiga mikelele, kila mtu pale set alisema yes, huyu mtoto ana style. Na wakati tunatafuta, kuna kipindi kwa tunatafuta casting. Mimi nikawa nabishana na director. Naambia kwa nini tusichukue demu fulani hivi muone muonekano kama wako mzuri mzuri hivi. So
Acha basi. Vinyama.
watoto fulani wazuri hivi. Sasa akaniambia mimi sijamuona mtu wa hivyo. Nataka Afrika. Nataka mtu mweusi. Nataka mtu ambaye avae vazi la kanga. Ili tukivaa vazi la kanga, japokuwa hatujui Tanzania hatujui vazi letu la asili ni lipi. Mimi binafsi sijui, siseme hao. Binafsi mimi sijajua nguo ya Tanzania yetu wenyewe, vazi letu sisi ni vazi gani.
Ni vazi gani hapo?
To be honest hilo sijajua bado. Lakini director akasema tumvalishe kitenge, hii ni asili ya Mwafrika.
Ya Mwafrika of course.
Kwa hiyo tumvalishe kitenge ikaleta kitu wow. Mara nyingi nilikuwa nabishanaga naye, lakini kuna hii alinistandisha. Akaniambia tunamvisha mtoto kitenge na mpaka rangi nyeusi huyu mtoto utakuja kuniambia.
Noma.
Akaniprove kweli. Tuna vitu fulani kuna kuandaa tunabishana bishana. Mimi naambia hiyo nilibisha kwenye ule mtoto kwenye rangi. Watanzania mnisamee, nimefanya kidogo nilikuwa nashangaa rangi ya mtoto nikajua akikaa mtu mweupe kwa sababu kamera imetengenezwa kwa white balance. Sasa kamera ina white balance, hakuna black balance. Ndio maana wasanii wengi wanataka kushine nini, mradi wafanane na hiyo kitu.
Okay. Okay.
Kwa mimi nilivyokuwa naona, akaniambia huyu mtoto huyu unavyomuona hivi ataweza kufanya kitu. Tulivyomwangalia sikubisha. Kumjaribu tu yule mtoto. Nikasema yes, hapa mwanangu Felix John uliona kitu.
Nataka nijue kwenye location pale tulizungumza tukapita tu juu juu. Location ile umesema ni Vingunguti.
Ile Vingunguti.
Ile mbona kama sio Vingunguti, ilikuwa ni maeneo ya wapi pale Vingunguti?
Vingunguti
Sababu tumeshazoea Vingunguti nyomi nyomi kweli.
hasa hii ni kwa Vingunguti machinjioni wanapochinja chinja ng'ombe nini.
Oh.
Sasa pale ile ilikuwa tumetaka tutengeneze mgodini, watu wanachekecha chekecha madini. Kwa ile sehemu ambapo watu wanachekecha madini, sasa unajua sinema kuna lugha ya sinema kidogo kuna vitu fulani mnabidi mvishape.
Okay.
Kwa hiyo tukaishape ile kama Ile ni dude ambao watu wanachemshaga damu, wanagandisha damu na kwenda kwa chakula cha kuku, cha nini.
Okay.
Ehe. Kwa sasa pale tukatumia mbinu kuonesha dhahabu ili iweze kuwa dhahabu lazima ipite kwenye nini? Kwenye moto.
Kwenye moto, okay.
Ehe. Kwa hiyo ndo tukapata seti ile ya vile. Lakini pale ni Tanzania, Watanzania kama mnaiona ile sehemu ni Tanzania, ni Vingunguti machinjioni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wamepokea na imani mkitupa nafasi tunaweza tukafanya kitu. Na nafasi yetu sisi kusapotiwa na nyinyi kutazama kazi zetu ili tuendelee kufikiria vizuri. Hata director Felix John akikaa aseme yes, kweli hichi kitu ambacho tulikuwa tumekifikiria ni kitu kizuri na kinaweza kugusa mioyo ya Watanzania kwa ajili ya kuelimisha na kuburudisha.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mmekuja ku break down Bongo Movie au sio?
Ah, no, I don't mean that. Sijakuja ku break down Bongo Movie.
Sasa unajua Bongo Movie kama sasa hivi tamthilia zinafanya poa sana.
Wanasema ndio, yes.
Si unaelewa eh? Tamthilia hizi zinafanya vizuri sana. Lakini Bongo Movie kama watu wameona bana hii tuiache.
Sasa kwenye mziki, nirudi kwenye upande wa mziki japo tunaongelea filamu. Mziki kuna watu walikuwa wanaimba miziki mingi, kaja singeli, zikaja trap, zikaja mapiano, sio umeelewa eh?
Yeah.
Sasa hivi kuna majimbo mengi tunaona mapiano watu wanaimba, lakini kuna miziki ambayo inafuatiliwa.
Of course.
Lakini hata sisi kwenye movie tumejaribu hicho tunachosema kwamba hakuna jipya chini ya jua, lakini tunatafuta angalau test ya Ukae. Mtu akiangalia asema Felix John director wa Ukae na Rajab Kangaru na timu yake, hawa watu na wao wametafuta njia yao kupata muonekano wao wao kama wao. Tunatafuta test yetu.
Okay. Kuna cha mwisho cha kumalizia kwa sababu tunaenda kuangalia rasmi, tunaenda kuzindua rasmi Atwe.
Okay. Cha mwisho cha kuambia bwana, tunashukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila hatua tuliyofikia. Safari moja inaanzisha nyingine.
Okay.
Cha kuwaomba mtusapoti kwenye kututazama, hicho ndio tunachokitegemea, kwa sababu jitihada za binadamu, kudra za Mwenyezi Mungu. Ninyi wenyewe mnaona tumepambana mpaka hapa tulipofikia, bado tunahitaji sana support yenu wa Tanzania na wadau, wawekezaji, wale wenye jicho la tatu, wenye kuhitaji kufanya filamu, maana filamu ni biashara. Kwa hiyo wale wafanya biashara wenye jicho la tatu, na waomba Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, mjaribu kuiangalia hiyo fursa. We are ready for game, game ready.
Eti eh?
Tumezaliwa tayari.
Umetisha sana. Umetisha sana, umetisha sana. Eh bana, kama ulikuwa hujui bana, ndo kwanza maybe umefungua TV yako, umekutana na kipindi chako pendwa W Movie. Iko hivi, kuanzia leo siku ya Jumatatu, tutakuwa tunarusha hizi short films ambazo tutakuwa tunaelezea matukio tofauti tofauti, mafundisho tofauti tofauti hapa pa kwenye Wasafi, chimbo la kijanja. Kwa hiyo hawa jamaa ndo watakuwa wanahusika mule ndani. Kuna wahusika, by the way, wahusika tofauti tofauti. Tutapata nafasi pia wa kuwaona hapa, tutafanya nao interview tofauti tofauti. Kwa leo ni hayo tu, mimi nikuache uende ukacheki bonge moja la filamu. Mimi nimeipa 100%. Sijui atakayeangalia ataipa asilimia ngapi.
Asante, asante Mungu.
By the way, mmefanya poa sana. So bila kupoteza muda bana, nikuache.
Nashukuru.
Mimi naitwa Winnie Mari, na hii ilikuwa ni W Movie.
W Movies.